Jina langu ni Mjaka Saidi Shaha, ni mkazi wa Kiuyu hapa tulipo Minungwini. Kwanza nilikuwa sehemu moja huko inaitwa Kongo, sasa hivi niko hii Penjuani Mchangani huko ndiko niliko sasa. Hapo wakati wa mapinduzi ilikuwa sipo hapa mimi, nilikuwa niko huko Kongo kwa siasa, maana kwambia wakati wa siasa na siasa mimi nishaingia na kadi naona ninapiga kura 63, 64 mapinduzi mie. Unaona hivyo? Wakati huo ilikuwa bado mambo mapya, lakini hivyo hivyo maendeleo yakienda tuwapata, lakini kwa muda wa hivi sasa kwa jimbo letu la hili la ilikuwa ni jimbo la Ole, jimbo la Kojani sasa hivi maendeleo naona makubwa sana kwa jimbo la Kojani. Basi kwa mimi lingine ilikuwa sikai, sababu huyu anayefanya hivyo sana Mungu na mtume na huyu mbunge wetu Chande, huyu tayari kwenye hospitali, skuli, ndio maendeleo ile hiyo. Kama linalotokea Chande yu mbele, maendeleo ni makubwa mno kuliko majimbo mengine. Siji kwa huyu mzee Micheweni, maana mjua huyu mie utuona nao mikutanoni najua huyu humo mwingine sijui, lakini kwa jimbo letu naona maendeleo ni makubwa. Ajali watu kwanza, Chande hatujali binadamu
Na pengine sasa maendeleo yapi zaidi ambayo pengine labda kuna sehemu sekta ambayo ameigusa zaidi na nyie mnaona kweli hapa?
ni zote, maana afya mpaka kana ile hospitali ile yajengwa pale, ukija maskuli mpaka gorofa yumo kula pahala yeka inkuwa kama ni upepo watembea kula pahala. Aha.
Labda sasa unapo Chande, huu ni mwaka wake wa 4 toka aanze kuongoza jimbo la Kojani, pengine miaka ya nyuma na sasa unatofautisha gani?
Wanne. Sasa nakwambia maendeleo sasa makubwa kuliko ya nyuma. Wote wabunge wale wakija na wengi wetu wakati huo ilikuwa ni tuwashindwa wapata wenzetu hawa ubunge, ikawa ni wagonjwa kabisa, hawajali mtu. Lakini nakwambia unapata mbunge huyu mambo yetu yanakuwa safi safi, maana jali watu mpaka mnapokaa hivi akija lazima atazinga aje papo aje azungumze. Chande
Pengine sasa Mheshimiwa Mbunge Chande, nyinyi kama wazee mmekuwa mkikutana kwa namna gani sasa, pengine labda mkimwelezea shida zenu na namna alivyokuwa anazitatua ni kwa namna vipi?
shida kama si wazee si aghalabu sana kumuita siye, lakini bila akija tumule mitengoni tunambia yale kuna hili kuna hili kuna hili, akatusikiliza.
Pengine sasa tunapoelekea mwaka huu ni 2025 ndio uchaguzi.
Ndio
Unamwahidi nini Chande, lakini pia katika wananchi maeneo?
tusha nakwambia, je, tushamwahidi? Na mimi nakwambia hapa Chande hapingwi, maana kwa nsie wana CCM fomu hatujazi, labda tujaze kama kumsogeza sogeza tu, lakini Chande jimbo hili ndiye mwenyewe kwa mbunge. Wala asifanye, mwambieni asifanye wasiwasi, na mimi mwambie anaitwa ambia hayo mbaba Mjaka Saidi.
Jina langu naitwa Hamisi Hamadi Ali, ni mkazi wa kijiji cha Hindi, Shehia Kambini, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mwaka 2024 mafanikio yamekuwa makubwa sana, hususan katika jimbo letu. Ushasikia? Lina heshima kubwa sana kutokana na mbunge wetu Chande. Ni mtu aliyokuwa kwanza anamjali mtu, sio kumjali mtu. Mtoto wa miaka 7 kumzungumza Chande mbaya akupiga kibao, kwa sababu ni mtu mmoja anakwenda karibu na wananchi katika vijiji na kuwasikiza shida zao. Yeye mwenyewe katika jimbo lake kaika katibu wake wa kutafuta matatizo katika jimbo. Ana katibu wake kamweka katika hili jimbo. Panapotokea kitu chochote, katibu anakwenda kuchukua maelezo, akija anampa na atekeleza. Hivi sasa kwetu sisi katika hicho kijiji cha Hindi achimbisha visima vitatu vya maji vitongoji kwa vitongoji. Na siku kajengesha hospitali pale Vumba, hivi sasa hospitali tatu kasimamia ile mradi wa TASAF, lakini yeye mwenyewe kasimamia, kaleta madawa juzi kontina nzima.
Endelea.
Endelea.
Kaleta madawa kontina nzima, tumefungua hospitali tatu juzi pale Vumba pale. Kasimamia yeye. Na hivi sasa kwetu kwa ajengesha skuli hivi sasa la horofa kwetu hapo kijijini petu ajengesha skuli la horofa, skuli la horofa. Hiyo eneo lilikuwa la mtu binafsi, kalichangia milioni 14 kazitoa.
Sasa pengine mko tayari kumpoteza mbunge kama huyo?
Aya, hapo tena siku moja ana heshima sana. Ana heshima kubwa sana. Ana heshima mkubwa sana Chande. Chande ana heshima kubwa sana katika jimbo hili. Na watu wote katika jimbo hili wasambua mtu wote atakachukua fomu kugombania ubunge. Acho Chande peke yake kajenga branch pale Vumba kubwa sana, karibu milioni 100 na kitu. Alifanya ukarabati branch. Kajengesha skuli hapo, hospitali hapa kaisimamia yeye hapa Kiuyu ile orofa inalojengwa. Kwa hivyo Chande naona katika jimbo hili ami hana mpinzani wowote. Hana mpinzani wowote.
Na pengine sasa nyinyi wazee mtafanya nini sasa kipindi 2025 ndo tushaingia 2025 ndo uchaguzi.
Kwetu kulikuwa hapo na
Nyinyi kama wazee mtawaambia nini vijana?
tutampa kura zetu, tutampa kura zetu vijana, hususan katika jimbo hili. Hata ajira kazi sukuma sana katika jimbo hili. Kutokana mpaka kwenye serikali ya muungano, jeshi la polisi, vijana wengi wamechukua kama waajiri kwenye vikosi, walimu hivi, watoto wanawake wengi sana ambao wanaanza kazi kesho kutwa tarehe 15 kusomesha watoto wengi wasimamia wengi sana. Nakwambia kutoka na gari Chande akaja katika kijiji chetu sisi watu wa nafikiri wana shughuli zao. Ni mtu mmoja anayojali, alafu kuna wazee hawa kama walikuwa hajiwezi, watu wazima majani, anawasaidia pesa, anawapa pesa 50,000.
Kwa hiyo mzee, kwa mtu asiyemfahamu mbunge Chande, wewe unamuelezeaje?
Mimi namuelezea Chande ni nzuri sana. Hakuna mbunge yote anayemshinda kutoka mapinduzi mpaka sasa. Hakuna mtu yote anayemshinda Chande. Hakuna mtu wowote anayemshinda Chande. Yeye kaka katibu wake wa kueleza shida zetu katika jimbo letu sie. Una matatizo yako unakwenda kwa katibu wake, katibu wake anampigia simu anamueleza kuna masuala kadhaa kadhaa, kijiji kadhaa. Kuna watu katika kijiji chetu sisi walikuwa na matatizo ya umeme. Kenda wizara ya umeme, shirika la umeme, kenda kaomba matransformer amekuja kijiji kwa kina umeme hicho. Umeshukuru umeme masafa kama hapa nafikiri kama karibu waole umeletwa katika kijiji hicho. Na hivi sasa nakwambia anachimbisha visima vya kupata wananchi huduma za maji. Chande hana mtu wowote katika jimbo hili, asikwambie mtu wowote. Chande hana mpinzani wowote katika jimbo hili. Kura zote atachukua Chande. Baada ya Hussein Mwinyi ni yeye.
Yeah.
Na Hussein Mwinyi hana baya na vile vile. Hana baya Hussein Mwinyi.
Pengine unamzungumziaje?
Hussein Mwinyi namzungumza mzuri sana best sasa. Mimi Chande kanipa heshima kubwa sana mimi. Kwa sababu siku moja nilikuwa naondoka mimi nakwenda Unguja. Niko Kidoti, Kidoti nakujua kaskazini Unguja. Nilikuwa mipango yangu ya anazo fulana zake zinaandikwa Chande. Nikaona gari na bendera pale, nikasipiga mkono kasimama. Niliposimama yule mzee akasoma, anambia wewe kutoka jimbo la Kojani, nikamwambia Chande unamjua? Anambia Chande ni mbunge wangu. Basi kanipa heshima. Baada yule mzee alikwenda makao makuu ya CCM pale Kisiwandui. Nilichukuliwa gari akatoa yule mzee mpeke mpaka Jang'ombe, msikiti Makuti. Nilipata heshima kwake. Naye ni mwenyewe nimuelezea. Nilipata heshima.
Pengine ulijisikiaje siku hiyo?
Nilijisikia uzuri sana. Nilijisikia uzuri sana kwa sababu wa mzee unakwenda, akaitwa dereva pale akaambia huyu mpeleke msikiti Makuti ya Ng'ombe. Huyu ni mtu wa jimbo la Chande. Wakaniuliza habari ya Chande, nikamwambia Chande katika serikali nzima ya Zanzibar, serikali nzima ya Zanzibar Chande, majimbo yote hakuna mtu anayeshinda Chande.
Sasa hapa Kojani kulikuwa na